Look at you, mnakaa maridadi, you beautiful people. And I know the kind of discipline I am seeing here will turn into something. I know these teachers have brought their best. And I know I'm talking to the best. And I know that you are the best that Gatundu has. But you're saying that our best needs to be bettered. I've been looking at the scores and I realized maybe, and not maybe, we seriously need to work very hard. I am convinced, and I hold a private opinion, that it cannot be that the catchment of students could affect their ability to learn. It must be something infrastructurally that is so systemically wrong that makes people deviate from what is set as a standard. And I therefore believe that if we fix the infrastructural issues, then we are able to attain what everybody else is attaining. Sasa nyinyi mkiangalia huyu Mukonji ati alikuwa namba 17 kwa nchi mzima. Sasa nyinyi mnaona kama ako na kichwa ya kukaangwa na nyinyi yenu ni ya boilo. Si ni kukuwa tu diligent na kuamua ni kujituma. Sasa mimi nawaomba, please be active, be part of your learning, because even if the teachers come and put all the effort, it will not help you and it will not translate into your learning, because learning is not the product of teaching. Learning is a product of the activity of the learner. These teachers will put their effort, but you must be involved in the activities of your learning so that in the end, when you sit your exam, you remember the activities that you got involved in. And it goes into those things that Madam Anne Wamuratha was saying, that your thoughts become your words and your words become your what? Your actions. And your actions become your character. And your character becomes your destiny. When you get involved in activities, they get ingrained in your mind and you easily remember them. That's why you've never forgotten how to ride a bike, even if you've not ridden a bike for so long, because you're involved in that activity. Get involved in class activities. And getting involved in class activities is getting involved with all your mind in it. And you will succeed. So I did not have any intention of giving a motivational speech. I suck at it. I am terrible. I can't motivate anybody. Lakini mimi nawaambia tu ukweli. Si hiyo ni ukweli? Hiyo si motivational speech, ni ukweli tu. Mimi nawaambia, nawaekelea tu ukweli hapa, muangalie, mjue. Sawa sawa. Najua hii ingine wanasema motivational speakers wanakuambia I started the business of chicken with a feather. Sasa hapana, mimi sijakuja kuambia hiyo maneno. Mimi naambia ile maneno ya ukweli. See? So mimi naambia ile maneno ya ukweli na ile maneno imefanyika. And you're lucky that I did not attend hizo shule zenye mnafikiria ziko huko, zenye ziko unreachable. Hapa Mururi hapa, hii constituency hapa, hii shule mnabishana nayo, mnapingana pingana hapa kidogo, mnawashinda wakati mwingine, wanawashinda wakati mwingine hivyo. Wacheni bana wewe, hakuna kupiga kelele, my alma mater hamwezi haribia jina. Nyinyi Mururi mmenyamaza hapo, tunabuiwa na watu hapa. Mubuu hata nyinyi. So I want you to think about this and be very selfish when you're thinking about this. You know, a lot of things Even in school, wakati tulikuwa shule kidogo ilikuwa tradition, ilikuwa iko bullying kidogo hapo hapo kidogo mambo. But I know nowadays things have changed and you're a lot better students. But anything can be taken away from you. Everything. The only thing nobody will ever take away from you is education. It becomes part of you. Nobody can ever take that away from you. So please, you must realize that you're in a stage now where you're forming your future. Na hapa ndio tunaachana na wale watu ambao sio very serious kwa masomo. Na nimesikiza advice ya Mkunji na ninaona professor pale. Next year, Madam Ann, tutaleta all universities hapa wafanye display so that these people can interact with their future, so that they start interacting with their future and knowing what it means. I've taken that challenge, and we say that we always learn from each other. Na mimi nitakuonyesha ile maneno mengine hapa tunafanya ile wewe hujajua bado, lakini nitakwambia the ideas that are going to come from these heads are what is going to run the economy in the coming years. So this is a future that must be protected and held very dearly to our souls. Nikienda kumalizia, wale wasichana wa Keviro walisema kwamba mwalimu ndio kurunzi, kwamba anamulika watu wanaona njia. Enyi walimu, mimi nawauliza tafadhalini, don't cover the beam from your torch. Let it shine. The duty that you have is sacred. You have a generation in your hands. Please mold it. Please mentor it. Please propagate it. Please take care of it. We have put very high and difficult responsibilities on your shoulders. And we have done that because we know you have the capacity to carry it and that you're going to carry it to the end. I know you're doing it and you're doing it well, but when I look at the numbers here, I see huge room for improvement. And we said we come here together without pointing fingers. We sit, we identify where challenges might be, and we work towards bridging that gap. I welcome you, Director mkubwa wa TSC hapa. Hatujakutana mbeleni, so you're most welcome. And we have issues with staffing. Serious staffing issues. The head teachers here and the chair of boards will tell you. The government has engaged in a drive to recruit 55,000 teachers. Sasa sisi tumeajiri walimu hapa, wanapelekwa mahali kwingine. We have transfers that are pending because of these new changes zenye ilikuja za delocalization, now localization again. Now we have a lot of pending transfers. That is your first assignment on your desk. Anybody who has applied who wants to come back to a sub-county, please effect. And we have many. Escalate it, make sure that we start fixing the issues of staffing. I know we were in Ituru and Mwalimu there was telling me that a lot of staff are now carried by parents. And I would have been happier if you had tagged along the parents. And next year, when we have 2,000 students, we want 4,000 parents.
The normalcy dictates that a child will have two parents. So you want 4,000 when you bring 2,000 students. Because, and I told you when we spoke, like Professor said, that we have three pillars and they must all work together. So the parents are a very important cog in this machine. And if we come here and discuss without them, then it means our machine will not run smoothly because we'll be losing one gear. So please, let us make sure. I know the challenges we had with this planning, but I still feel, and because I was part of it, we said we are not pointing fingers, but we are saying we need to improve ourselves and make ourselves better. So that we've been given a challenge, we have seen the challenges here, we'll make it better next time. I want to thank all those people who helped us, who I've seen the banks and everybody who helped the team that we put together to have this day as a success, and tell you that we shall work with you and make sure that this sub-county becomes a better sub-county in the future. Finally, we have a TVET in Gatundu and we have a university in Gatundu, meaning that we have institutions of higher learning that are capable of giving our students and our pupils skills, competence, and proper education. We need to involve them when you're doing this planning so that they also bring their expertise into this organization and to our students, so that we create a machine that is all smooth, so that we do not have disjointed operations. I know everybody has an intention, and a good intention at that, to make this fraternity work. But if we do not work together, we'll be disjointed and we will not achieve much. So I want to stop it at that. And I must recognize the presence, I've just seen him, recognize of the Deputy Inspector General, Bwana Edward Mbugua. Hawa watu ni jirani zako. Naona hapo mkiwa na mwalimu mkuu mnapangana hapa. I know you're just a neighbor here and thank you very much for coming. Hawa watu najua unawachunga wakati ingine. Asante sana. Kwa hivyo mimi mwalimu nataka nisimamie hapo, lakini kabla nimalize, wale watoto wa primary schools ambao wako hapa, mimi nimesema kwa sababu every child, every, tunasema aje, every good child deserves, tulikuwa ile ya music tulikuwa tunasema iko kitu tulikuwa tunasema hapo, every good boy deserves a favor always. Yes, hii ilikuwa ni ile ya Jikla. Wale watu wako hapa wa class 8, ziko watu ya class 8 hapa, wako wapi? Mtu wa class 8 si usimame ama uinue mkono tuone. Oh, mko hapo. Sasa nyinyi, without discriminating, ule mtu hii sub county atapata 400 marks. Nitamuelimisha kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sasa nyinyi mpite nyinyi nyote, mimi nitatafuta pesa. I will make sure you go to school for free. Wewe kazi yako itakuwa kubeba sanduku, unaenda shule. So that those are the smaller challenges hapo tupunguze. Because I know you can. Na hii mtihani inakuja tu hapa karibuni. Hawa wa class wa form 4 wanashindwa sasa, hawa huyu anasema kitu gani? Wanashindwa huyu. Najua maneno yenu, nitakuja kupanga. Hiyo tutakuja kupanga peke yenu. Usijali. But hapana, usijali. Hapana, hiyo tutapanga hapo tukificha ficha hapo hiyo ya KCSE. But we have agreed that we will form. Nyinyi maneno yenu nakuja. Tutatengeneza. Nimeambiwa walimu mlikuwa na mpango kidogo ya science and mathematics contest.
Sasa mimi nakumbuka tulikuwa tunaenda kitu ilikuwa inaitwa Moi Math Contest pale Mangu. And there was no better day that we looked forward. It was more than a funky. It was the best day to be around. Tukienda kushindana na huyu mkunji huyu akitoka huko kwao na mimi nimetoka hapa, tunafanya hiyo. Sasa mimi nataka tufanye ile kubwa kabisa, ile ya kimataifa hapa Gatundu South. Na mimi hiyo mathematics contest nitaipatia half a million shillings. Sasa ile mlikuwa mnasema iko hapo, hiyo yenu iko hapo. Sasa hawa wapange, na hiyo ndio tuweze kufanya. Unajua, sitaki tuseme, we say that we start on a clean slate. Na mimi nataka kuanza kuwa rank nyinyi, kuwa rank kulingana na vile tutaanza kuperform kutoka sasa kwenda mbele, si ndio? Kitu ya kwanza ni mkuje science congress, mkuje hiyo mathematics contest na science, mcompete hapo. Ule ataibuka mshindi tunapatie kiroma, eh? Sina kwanga namna hiyo, unakaa ni wajenge hapo. Na hiyo nusu milioni si ya kupanga, hiyo ni ya kupeanwa kwa hawa wenye wanashinda hawa. Hiyo ni pesa yao. Ya kupanga tutatafuta mahali ingine. Hiyo ni ya hawa washindanie. Tuko pamoja? Sasa hiyo mlikuwa mnasema sasa si nimeweka. So I am told you had something that you are working on. I want us to sit. If it is there, we improve on it. If it is not, we do it. And I want us, the next time you are coming here, hiyo nataka tufanye within the year, before the calendar year is over. Ndio hawa wa participate. Hiyo mupange very soon. So hapo tutakuwa tumeenda mzuri namna hiyo. Hiyo maneno ingine, kwa sababu naona hii watu ya magazeti wamekuja hapa, ni vizuri niwaambie ukweli. Hebu punguza hii kidogo ndio wanione vizuri, wasiseme ati nilisema nilikuwa kwa giza. Nyinyi watu ya kuandamana, munisikize vizuri sana. Sisi hapa tumeshinda hapa kazi ya watoto, kazi ya kuelimisha vizazi vijavyo. Nyinyi ni kuvaa sufuria, kurukaruka kwa barabara. Munafikiria ati iko serikali hapa ya kutishwa ati ya huyu William Ruto, ati kwa sababu aliwashinda, mnafikiria hakuna. And this government will not give you a chance. And I told you yesterday, you will be feeling the pain. The shoe is starting to pinch. And from tomorrow, we are coming to occupy your space. That space you thought you're occupying, we are coming to occupy it. Na hata nyinyi mlichaguliwa na watu hapa kama vile sisi tumechaguliwa. Tafadhalini, you respect the government. Asanteni sana na Mungu awalinde.
Ah, thank you very much. Thank you very much. Asanteni sana. Ningependa sote tuweze.